Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, tumekuja tayari Mungu ameweka neno lake
So this is a Wednesday. We come. Already God has set his word
ndani ya mtumishi wake.
in his servant.
Tuwe tayari kusikiliza, tuwe tayari kusikiliza.
Let's be ready to listen. Let's be ready to listen.
Maana Mungu anasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Because God says, whosoever hearkens unto me shall dwell safely and will be settled without fear of evil.
Kila anisikilizaye.
Whosoever listens unto me.
Sasa pewa kule kusikiliza, kuwa na ile njaa ya kusikiliza.
So be given to listen. Be hungry to listen.
Mungu anataka ufanye nini?
What does God want to do?
Anataka ukaeje?
How does he want you to stay?
Anataka uenende vipi?
How does he want you to move?
Usikilize, usikilize, usikilize.
Listen and listen and listen.
Huu ni wakati wetu wa kusikiliza.
This is our time to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana
That is why
tuko kwa gari basi moja, lakini kila mtu ana stage yake.
we are in one bus, but everybody has his own stage.
Ikifika anashuka.
Once you come to your stage, you light down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tusikilize mtumishi wa Mungu, atufundishe, atuonye, atuambie vile Mungu anavyotaka tuenende au tukae.
So we listen to the servant of God. Let him teach us and exhort us and tell us how God wants us to move or how to stay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting time, I ask you bow down our heads that you give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana tayari umeweka neno Bwana kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya amani yetu Bwana. Asante kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Tunakushukuru Bwana, tujalie utulivu, tujalie usikizi ulio mwema, ili tukaweze kufaika kwa yale yote atakayonena nasi. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Settle wherever you are.
Neno la Mungu laja pale pale.
The word of God is coming right there and moving to everybody.
Linatembelea kila mtu. Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you and go with it.
Uende nacho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome the servant of God.
Unene na sisi.
You talk to us.
Tuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi aliyokujalia nayo jioni ya leo.
You tell us all that God of the Founder Mother has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda
securing us
wiki nzima
the whole week.
mpaka ametuleta pamoja. Mwanadamu anajua atokako, lakini aendako hajui.
A human being knows where he comes from, but he doesn't know wherever he's heading to.
Ndio ametulinda
That's why he has secured us
na yale yasiyofaa
from all that's not worthy
mpaka tumefikishwa leo.
till again we've been made to attain this day.
Ni kumwambia Bwana asante,
We ought to tell the Lord, thank you.
maana ni rehema zake
Because it is by his mercy, having covering us, you and I.
zimetufunika wewe na mimi. Umetembea tangu Jumatano mpaka leo, wiki nzima hii.
You've walked around from Wednesday to this Wednesday again, the whole week that way.
Umeona ukitembea njiani hujajikwaa mahali.
You've seen yourself moving on the road, not stumbling anywhere.
Kama ulijikwaa, umelindwa, hukuvunjika.
If you stumble, you are protected, not broken.
Kumwambia Bwana Yesu asante kwa usalama.
You ought to tell the Lord Jesus, thank you.
Ni rehema zake.
His mercies have covered us.
Mungu wetu katika Kristo Bwana wetu ametulinda.
Our God in Christ Jesus, our Lord, has secured us.
Mwambie Bwana asante kwa usalama na ulinzi.
We tell the Lord, thank you for the safety and security.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kitu kikubwa ni kuogopa Mungu
So, the greatest is fearing God,
awezaye kufanya hai tena kufisha.
who can make you live again, destroy.
Tembeapo ogopa Mungu,
Whenever you walk around, fear him, God.
njia zako ogopa Mungu, Misemo yako ogopa Mungu.
In your ways, fear God. The way you speak, fear God.
Mawazo yako ogopa Mungu.
In your thoughts, fear God.
Kutenda kwako ogopa Mungu.
How you do things, fear God in.
Ukijua yeye dakika ijayo hujui anaweza kuamuru lipi lije maishani.
Knowing for him, you don't know what he can command in the next fraction of a minute.
Ndio Paulo alisema, lolote ufanyalo sema Bwana akipenda.
That's why Paul said, anything you do, say God willing.
Bwana akipenda.
God willing.
Maana ni apende.
Because he has to want and love.
Apende ndio utaamka.
He has to love for you to wake up.
Bwana akipenda.
God willing.
Majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
God willing, that is.
Nitafanya lile, nifanye lile, nifanye lile.
I'll do this and do this and execute this.
Maana yeye ana uwezo wote.
Because he has all the power with him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumuogopeni Mungu
So let's fear God
mwenye uwezo wote.
with all the power.
Melala njaa, ogopa Mungu.
You go without food, fear God.
Moyoni mwako utafute amani na watu wote.
In your heart, seek peace with everybody.
Ukijua hata leo nikaitwa mbinguni,
Knowing, however I'm called to heaven today,
hukumu yangu itakuwa ya haki.
my judgment will be very right.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu,
So, brethren,
tuko safarini
we are traveling
na sisi ni matajiri.
and we are so rich.
Narudia kusema sisi ni matajiri.
I repeat saying we are so rich.
Kila saa Roho haachi neno la kutufaa sisi.
Every time the Spirit has the word to benefit us.
Ndio ninaita kukumbushana.
That's why I call it reminding one another.
Maana ya hubiriwa leo yalihubiriwa tangu siku hizo.
Because what is preached today was preached from the beginning.
Lakini kwa nini Roho anarudia na kurudia na kurudia na kurudia?
But why the Spirit repeating all this? And repeating and repeating again?
Maana waweza kuwa humu
Because you may be here,
umsikiaji kweli maneno ya kukuokoa, ya kukubariki, lakini ukiondoka hapa umeyasikia, umeyafurahia, hata umeyaamini, hiyo ni kweli, lakini bado hayatakufaa.
a hearer of the word truly, the word to save you, and the word to bless you. But when you live here, you've listened to, you are happy with the word, and you believed it's very true, but still it won't benefit you.
Amen.
Amen.
Umeyasikia, hata umeyaamini, hata umeomba Mungu ni mimi yule, lakini bado ili yakufae ni utie matendo.
You've listened to the word, you've believed in the word, and prayed, God, I'm that person, but still, for him to benefit you, you have to put into action.
Amen.
Amen.
Basi.
That is it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umeyasikia kweli,
You've listened to the word
hata umeomba kweli, hata umetubu kweli, hata umesema ni mimi yule nisiye na heshima,
and even prayed and repented furthermore and said, I'm that person who doesn't have the honor,
lakini havitakufaa.
but it won't benefit you.
Utie matendo sasa.
You ought to put into action.
Tulikumbushwa neno zuri sana.
And you are reminded a very good word.
Baraka ziko kweli hata kwa mwana,
Blessings are there truly, even to a child,
kwa kuheshimu mzazi.
through honoring the parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba aweza kuwa tajiri kweli,
The father can be rich truly.
hata kile utakacho anakupa,
All you want, he'll give unto you.
lakini ili upate baraka
But for you to get blessings,
ni wewe utende kitu kwa huyo mtu, aseme asante mwanangu.
you have to do something. Then the father to say, thank you, my son.
Ni kweli yenyewe hiyo kabisa ya kuokoa.
That is very true to save.
Hata umeisikia kabisa, hata umesema ni mimi kweli sijakuwa na heshima,
You've listened very well and said, I'm the one who has not been having the honor.
hata umeomba, lakini Mungu atajidhihirisha kwa mtendaji sasa.
And even prayed. But God will manifest himself to the doer.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mtendaji wa hilo neno.
To the doer of the word.
Neno la kuokoa kabisa na la baraka nyingi sana,
A word to save with so many blessings
ambalo linafanya vijana wengi wachelewe mema.
that makes many youth be led to good things.
Ulisoma una degree,
You went to school with a degree.
hata naambia baba, wewe niombee nipate kazi, mama niombee nipate kazi, ninyi mtaona mimi nikipata kazi, ninyi mtaona nitawajengea nyumba.
You tell your father, pray for me, I get a job. You'll see it well. Once I get a job, you'll enjoy. I'll construct for you.
Na hapa una kibarua cha 500 kwa siku,
And you have a casual job, 500 shillings per day.
angao nunue kilo ya sukari umwambie mama shika.
At least to buy a cage of sugar and give to your mother.
Hiyo unakula wewe credit na wasichana.
You spend a lot of the credit to lovers.
Lakini hapa wazazi unawaambia ninyi niombeeni tu nipate kazi.
But to tell your parents, you pray for me, tomorrow you'll enjoy.
Hamtakuwa na tabu we baba na mama.
You won't have the problems you're suffering in right now.
Wao wanaomba wao.
They do pray.
Lakini kibarua yako
But your casual job here,
hii huioni ni kazi ya kuweza kuridhisha wazazi wako.
don't you see this something to benefit your parents?
Angaa uje na mkate useme mama shika mkate.
At least come with a loaf of bread and tell your mother, this is your mother, for her to pray for you and say, thank you, my son.
Ndio akuombee sasa. Aseme mwanangu asante. Na asante yake itakuwa kubwa, maana ikiwa hivi mwanangu hajapata kazi ile alisomea ya kuvaa kofia, tena hiki kibarua hiki cha kukoroga simiti ananitunza ananiletea.
And she'll be deeper in gratitude because if right now you don't have a white collar job, again, the casual job mixing cement, she's keeping and bringing something to me.
Je, akapata kazi kubwa, mwanangu ukulie juu.
Suppose he gets a white, my child, grow high and higher.
Wangoja kazi kubwa ya kusomeshwa ndio uje utolee wazazi, urudishe wazazi.
You are waiting for a white collar job, then you give something to your parents.
Ndio wengi mnachelewa mema, maana mnasikia kweli ya kuokoa,
That's why many are led to good things, because you hear a lot to save you, but you don't put into action.
lakini hamtii kwa matendo. Amen.
Amen.
Ndio nina neno kuwa mtendaji.
That's why I have the word being the doer.
Ndio Isaka alipokuwa amezeeka hata macho haoni,
That's why Isaac, when he was stricken in age, not seeing,
na ni tajiri yeye, maana ameachiwa utajiri na babake Ibrahim.
he was rich because his father Abraham gave him all the riches.
Maana Ibrahim aliomba mwana wa kurithi.
Abraham prayed for a son to inherit.
Sasa utajiri wote wa Ibrahim ameachia mwanawe Isaka.
Now, all the ownership he gave to his son Isaac.
Yeye naye amezaa Yakobo na Esau, ndio watakaorithi mali yote ambayo Isaka ameachiwa na babake Ibrahim.
He begat Jacob and Esau. Those were the ones to inherit all the property given to Isaac by his father Abraham.
Alikuwa tajiri dunia yote hii,
He was so rich in the whole world.
na Isaka ndiye mwana mrithi wa mali hiyo yote, mmoja tu pekee.
And Isaac was the only boy, the heir of the whole property.
Hakuwa na mwana wa kugawanyiwa naye, ni yeye peke yake.
He never had any other boy.
Kwa hivyo unaweza kuimagine alikuwa na utajiri gani huu ambao Ibrahim alifanya kuomba apewe mtoto wa kurithi, na akapewa ni Isaka.
So you can imagine how rich he was. That Abraham prayed to be given to the heir, the son. And he was given the son Isaac.
Na Ibrahim ameenda mbele za haki,
Abraham went before the righteous.
na Isaka yeye ndiye mwana wa pekee.
And Isaac was the only son.
Utajiri wote wa Ibrahimu au kugawanywa na mwingine ni Isaka peke yake.
All the property and the wealth was not given to anybody but Isaac only.
Kwa hivyo Yakobo na Esau ilikuwa wagawanyiwe mali yote hiyo,
So Jacob and Esau, they were the two people to share the wealth.
wanakula wakisaza,
They used to eat and even spend.
hawana haja ya kuomba cha mtu, maana baba yao ni tajiri.
They never wanted to borrow anything from anybody. Because their father was so rich, Isaac,
Isaka ameachiwa utajiri na babake,
who was given all the inheritance by the father, and all the farms, all the livestock, all the silver.
mashamba yote, mifugo yote, fedha zote. Ela leo anataka abariki watoto wake,
But today he wants to bless his children.
anamwambia enda ukatafute mawindo.
He was telling one, go and seek for the venison. Really?
Hakuamka tayari tu, Esau mwanangu, shika urithi ndio huu, baraka ndizo hizo.
He didn't wake up and give the inheritance to Esau. These are the blessings, Esau, my son, take.
Anamwambia enda porini unitafute, utafutie mawindo nitakayo unitengezee chakula cha kuniridhisha moyo wangu, ndio nikubariki.
He tells him, go to the field and seek me the venison that I want you to prepare me meat, the meat to please my heart. Then I'll bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Esau akashika upinde akaenda mawindoni.
That's why Esau went ahead for hunting.
Ndio mimi huambia, napenda sana kusikiliza mwingine.
That's why I normally tell you, I really love listening to someone else.
Ndio niliwaambia sisi ni matajiri, sisi matajiri jamani, matajiri.
That's why I told you, we are so rich, very rich.
Tumehubiriwa tangu baba missionary, mjumbe, mchungaji, ndio kabisa.
Preached to from our founder father, shepherd of the Lord, the messenger of the Lord,
Mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
and the servant of God, the late Emmanuel K.
Kama ni baraka ingekuwa nazo nyingi sana.
Mzungu. If it many blessings, then we could be having so many of them.
Ni uzima ingekuwa tele kabisa.
Wellness, we could be having in plenty.
Ni amani manyumbani kwa tele kabisa.
Be peace in the homes, we could be having in plenty.
Lakini mtendaji yuko wapi?
But where is the doer?
Isaka kweli ni tajiri kweli,
Isaac, he was rich.
anahisi siku zake ziko karibu kwenda mbinguni,
He was feeling that he was close to death.
ni haki abariki watoto wake.
It's right for him to bless his children.
Lakini baraka paka uridhishe mzazi,
But it's until you please your parents.
umpikie chakula apendacho.
You prepare him the food that he likes.
Ndio akamwambia mwanawe wa kwanza yule,
That's why he told his first son,
enda akanitafutie mawindo.
go and seek me the venison.
Maana yake ili upate radhi ya mzazi,
That means for you to get the contentment of the parents, as a child you must do something.
maana paka utende kitu. Wewe mwangoja mwajiriwe kazi kubwa kubwa,
Many are waiting for the white collar jobs.
hata ukipata kibarua humu humu cha kufagia humu huoni, wasema baba ana vingi, mama ndiye ana vingi.
When you get a casual job out, you say, my father and my mother are so rich.
Oh, wazazi niombeni mimi, mwajua nikipata.
Okay, parents, you pray for me. You know I'm waiting for the good job.
Lakini hii kibarua cha 1000
But the casual job, you're doing 1,000 shillings a day, maybe.
umeenda koroga simiti au umebeba mzigo,
You've gone maybe to make cement. Maybe you're carrying some luggages.
Ni wewe na simu tu kete
It's only you with a smartphone chatting and chatting
na kujaza mabundles.
and filling the bundles and redeeming them.
Lakini angalau hata uje nyumbani jioni mwana
But at least to come evening at home
umetoka umepata kakibarua, useme angaa mfuko wa unga mama ndio huu,
from your casual job, you say, this is a packet of flour, mama.
unasema wao wanajua mimi sijapata kazi.
You say, they know very well I don't have a job with me.
Lakini ili hata wakuombee ndio hiyo kazi kubwa ije, wakuombee umewaridhisha na nini?
But for them to pray for you, the white collar job to come, for them to pray for you, what have you pleased them with?
Akuone angaa mama au baba, leo umeniletea mfuko wa unga mwanangu.
Your father or your mother to see at least. Today you brought me a packet of flour, my child.
Mungu akuonekanie.
May God manifest himself on your way.
Kiwa hivi huna kazi,
If right now you don't have a good job,
ni moyoni mwa mama au baba, hivi hana kazi tena, anaweza kunifaa kwa kibarua kidogo ambacho amepata.
your father or your mother's heart, right now you can benefit me in the little casual job you have.
Je, Mungu akampa kazi kubwa?
Suppose God gives you a good job.
Anaomba Mungu, onekana kwa mwanangu.
They pray to God. Show yourself to my child.
Hata asipokuambia asante, lakini moyoni anaomba,
Even if he doesn't tell you thank you, but he prays in our child has brought me a packet of flour, maybe a kg of sugar,
mwana ameniletea mfuko wa unga au kilo ya sukari au ameniletea sabuni ya Omo ya kufulia,
or a bathing or washing soap, and he doesn't have a good job ahead.
na hajapata kazi aliyosomea au anayoitafuta,
Or maybe the job is seeking.
na hajafanikiwa kwa biashara yake vile ambavyo anaomba afanikiwe,
He has not prospered in the business he's doing, how he prays to prosper.
lakini ile mapato kidogo amenifunika.
But the little he has covered me with.
Sasa ile radhi yake ni baraka.
Now, the contentment is a blessing.
Amen.
Amen.
Lakini ni nani atakayesikia hilo na kuliamini na kutia matendo?
But who is he who will listen to that word and believe in the word and put into action?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tusomee hapo Mwanzo 27.
That's a, read for us Genesis 27.
Anza tu hapo kwanza.
Start from verse 1.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
And it came to pass that when Isaac was old and his eyes were dim, so that he could not see, he called Esau his eldest son and said unto him, My son. And he said unto him, Behold, here I am. And he said, Behold, now I am old, and I know not the day of my death. Now therefore take, I pray thee, thy weapons, thy quiver, and thy bow, and go out to the field, and take me some venison, and make me some savory meat, such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless thee before I die.
Baba ni tajiri, mama ana vyote, lakini hakubarikiwa tayari huyu Isaka.
The father is rich. The mother had everything. But Esau was not just blessed straight away.
Yakobo kweli, Esau.
Esau,
Isaka ana kila kitu,
Isaac had everything.
lakini hakuinuka tayari apeane urithi kwa watoto wake haraka.
But he didn't just get up and give the inheritance to the children.
Enda porini ukatafute
Go to the field and seek
mawindo uje unipikie chakula nipendezwacho.
some venison. Come and prepare me the food I like.
Ndio sasa nikubariki sasa.
That's when I'll bless you from there.
Moyo wake uridhike.
His heart to be contented.
Ile asante mwanangu
At least to say, thank you, my son.
ni baraka kwa mwana.
It's a blessing to the child.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana vyote Isaka, lakini hakubariki tayari mwanawe.
Isaac had everything, but he didn't just bless the son straight away.
Aende porini kwa miba wapi?
Let him go to the field where thorns are.
Ndio
That's why
nilikwambia tu matajiri sisi, matajiri.
I told you we are so rich.
Matajiri.
Extremely rich.
Matajiri.
Extremely rich.
Matajiri wa neno la Mungu.
Very rich of the word of God.
Tunakumbushwa kila siku.
We are reminded every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho anazunguka zunguka.
The Spirit is moving round and round.
Anatafuta kupotea kwetu,
He is seeking for our perdition because his hunger is to exalt us, that we have good things under the sun, be cleansed for the sake of the kingdom and before the kingdom.
maana njaa yake ni atuinue tuwe na mema duniani, tutakasike kwa ajili ya ufalme, na kabla ya ufalme duniani tuirithi mema, tuirithi dunia, turithi amani.
On earth we inherit good things, inherit the world, inherit peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana anazunguka hapo,
That's why the Spirit is moving around all these areas.
na haya yote si mageni, yamehubiriwa,
And all this is no strange. It has been preached.
lakini Mungu anatafuta mtendaji ni nani atakayesikia, atakayeamini na aondoke hapo akatie matendo, aseme ni kweli, na sikule kuitikia tu ni kweli, na sikule kusema ni mimi, lakini atakayeondoka
But God is seeking for the doer of the word. Whoever will listen to the word, whoever will believe in the word, and live there, put into action, and say, very true. Not only responding, very true. Not only saying I'm the one, but whoever will live
na kile kidogo chake aseme leo nanunua mkate, nanunua kilo ya sukari, nanunua shati, wacha nipelekee baba.
with the little he had and say today, I'm buying a loaf of bread, I'm buying a cake of sugar, I'm buying a shirt, let me take to my father.
Anatimiza hilo neno sasa, maana kinachookoa ni matendo.
He's executing the word because what saves is the action.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikule kulia machozi tu.
Not just weeping and weeping.
Amen.
Amen.
Hujafikia kwenda kupata ile kazi utakayo, maana ndio mawindo yako hayo.
You've not acquired the white collar job you're seeking.
Lakini Rebeka aliposikia Isaka anasema na mwanawe wa kwanza, mama huyu, ukisoma hapo chini, Rebeka mama yake Yakobo
That is your venison. But when Rebecca heard, when you read down there, the mother to Jacob, that is Rebecca,
aliposikia Isaka mumewe anamwambia mwanawe wa kwanza
when she had Isaac, is telling the firstborn
alete mawindo,
to bring the venison.
na Rebeka anapenda Yakobo,
Rebecca loved Jacob.
akamwambia, mwanangu,
She told the boy,
nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako aende porini akatafute mawindo, aje amtengenezee chakula kile akipendacho babako, nami chakula akipendacho babako nakijua.
I've heard your father telling your brother to go to the field and search for the venison, to come and prepare him the food that your father likes most. And I know the food that your father likes most.
Si lazima uende porini,
You don't have to go to the field.
si lazima uende porini, si lazima uende porini.
You don't have to go to the field. It's not a must for you to go to the field.
Hata hapa mjini hapa
Right here in the homestead,
kuna mawindo
the venison
tunaweza tengenezea babako chakula na akubariki hata kabla ndugu yako ajaje.
that we can prepare for your father to bless you before your brother comes back.
Amen.
Amen.
Ndio Yakobo ni nini mama utafanya?
That's what Jacob said, Mama, what will you do?
Kuna kundi pale, kuna zizi pale, kaniletee ndama wawili,
There's a fold here. There's a fold here. Go and bring me two calves.
mimi nitakutengenezea chakula, ninajua kinachopendeza babako ni nini, na utampelekea
I'll prepare you the food. I know what pleases your father. You'll take to him
na atakubariki kabla ndugu yako ajaje.
and he'll bless you before your brother Esau comes back.
Yakobo akatii mamake.
Jacob obeyed the mother.
Amen.
Amen.
Ndio nimekwambia waweza kuwa humu wangoja uende upate kazi kubwa,
That's what I've told you. You may be here waiting for the white collar job.
na kumbe hapa kundini hapa
Maybe right here in the flock,
mfukoni mwako hujapata hata 500.
in your pocket, don't you have 500 shillings?
Tangu utoke college hujafanya kibarua, na mfukoni mwako ndio kundini mwako ukawa hata na 1000.
From college, at least some job. In your pocket, at least 1,000 shillings.
Angao ukasema 1000 sitanunua mimi kiatu, wacha leo ninunue baba nimpelekee, au wacha ninunulie mama kiatu nimpelekee,
I want to buy a shoe with me. Let me go and buy for my father. Or maybe let me buy a shoe for my mother.
au nimnunulie kitenge akashone rinda mama.
Or let me buy her a fabric. Let her prepare herself a dress.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijana umsichana useme wacha ninunue kitenge leo nipelekee mama vae.
A boy or a girl, at least say I'm buying a fabric and take to my mother.
Sasa mama anapata kitenge lakini cha mwanawe na hajapata kazi, lakini ameenda kundini.
Now your mother gets a fabric, but from the child. And he doesn't have a job yet. But he has gone to the flock.
Amen.
Amen.
Hapa zizini hapa.
In the flock right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Yakobo akatii,
So Jacob obeyed.
akasema, mamangu, wajua ndugu yangu mwili wake umejaa manyoya ya malaika.
He said, Mama, you know my brother is so hairy and hairy.
Sasa nikipelekea baba chakula umekitengeza kweli ni kitamu, lakini akinipapasa aone mimi si yule, si atanilani, atajua nimefanya uongo.
So if I take my father the food you prepared, suppose he touches on me and knows I'm not the one, he'll curse me.
Mama akasema hiyo laana na iwe juu yangu, wewe sikiliza nalokuambia.
The mother said, let the curse be upon me. Listen to me.
Maana yake tia matendo, matendo.
That means put into action. Action.
Amen.
Amen.
Nisikie mimi mwanangu, hiyo laana ya babako na iwe juu yangu.
Listen to me, my son. Let your father's curse be upon me.
Yakobo akatii, akaenda kundini,
Jacob obeyed and went to the flock
akachukua, akaleta kwa mama yake, akatengeza chakula.
and brought the calf. Now the mother prepared the food.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatengeza chakula.
She prepared the food.
Mimi nilikuwa nikisomeshwa huko Kilifi.
I used to be schooled in Kilifi.
Bado nasoma.
I was still in school.
Bado nasoma, sina kazi, hata bado nasoma kwanza.
I was still in school, and I was still in school, not having a job that time.
Na missionary anahubiri.
Missionary was preaching.
Wahubiri wanakuja Mtondia wanahubiri kanisa la Takamakuti.
Preachers come to Mtondia, they preach about the palm leaves.
Makanisa mengi yalikuwa hajakuwa na mabati.
We didn't have the iron sheets in Mtondia that time.
Mwenye shilingi 10, mwenye 20, mwenye makuta.
Anyone with 10 shillings, 20 shillings.
Nami ni mwana shule.
And I was still a schoolboy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri ni mama huyo anakuongoza
The preacher is a mother leading you that way.
uende kundini.
Go to the flock.
Sina pesa iliyo yangu, ni ile nimepewa na baba pocket money.
I never had my own money. The pocket money was given to my father.
Hapa mfukoni sikosi 100.
In my pocket, I had at least 100 shillings.
Ni kundini hapo.
That is what was my flock.
Ndicho cha kunifaa mimi hicho.
That's what I had to benefit me.
Cha thamani tena nimepewa maneno na baba na mama, enda ukatunze hii hela.
More precious and conditioned by my parents. Go keep the money.
Lakini hilo ndilo kundi langu hilo.
But that was my flock.
Mhubiri anahubiri Mama Mary Kajuma kule Mtondia.
Pastor was preaching in Mtondia.
Tunataka makuti.
We want the palm leaves.
Na wandugu wako pale, ilikuwa kanisa ile imejaa wandugu kutoka Kisumu.
And the church was full of brethren from Kisumu that time.
Kina Peter, kina nani, kina Jaduongo.
Peter and the rest,
Wamejaa.
they were full there.
Wanachimba mawe.
They were there in the quarry working, digging the stones.
Lakini mhubiri akihubiri, mimi nami nasikia ni mudeni na ni mwana shule.
But when the preacher preaches, I also feel indebted as schoolboy.
Na baba amenipatia hela na mama wameniambia enda ukatunze maana hakuna hela.
And my father had given me the money. They told me, go keep the money. We don't have any extra money here.
Lakini nasikia sauti hapo.
But I was feeling a voice in me.
Toa na wewe shilingi 20
You also give 20 shillings
kwa ajili ya makuti ya kanisa.
for the sake of the palm leaf for the church.
Na shilingi 20 hiyo ina makuti mengi.
And 20 shillings had so many palm leaves.
Haleluya.
Hallelujah.
Natoa. Niko tayari nile kinyonge, nikose kalamu, lakini
I would give. I was ready. I eat feeble and miss a pen, but
nitimize sauti ya mama amenena.
I fulfill the voice of the mother here.
Sisemi mimi sina kazi.
I don't say I don't have a job.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona milango ya karo, nikaona milango ya hela.
I saw doors for school fees and the money coming.
Hata yule mwenye nyumba ambaye tumekodi nyumba alikuwa na vijana wawili wa kutoka Malindi.
The landlord had two boys from Malindi.
Tunasoma pamoja darasa moja.
Was my schoolmates, also low.
Wao nao ni walalahoi kama mimi. Lakini nilikuwa nawakopesha mimi.
But I used to lend them.
Wao hawaambii wao.
They were not tall.
Yule mwenye nyumba tumekodi ilikuwa ni nyumba ya Kiswahili na rumu nyingi huko nyuma.
The landlord, we had a house, a plot, so many rooms.
Ana watoto wake wawili tu.
He had his two children.
Amechelewa kuoa, alikuwa anafanya municipal council hapa Mombasa.
He was led to marry, was working in the municipal car.
Ni murabai wa hapa Mkapuni hapa.
A rabbi person from Kapuri down here.
Watoto viwili, moja nursery, moja hata karibu wote, moja one, moja nursery.
One in standard one, one in nursery.
Wale wenzangu hawaambii wao.
My fellow guys were not told that.
Ninapofanya hivyo nimetii sauti ya Mungu.
Whenever I do so, obey the voice of God.
Sijafikia kule kwenda porini kupata kazi kubwa kama waliona kazi.
I've not attained the water job.
Lakini sisemi wale waliona kazi watafanya.
But I don't say those with the good jobs will do that.
Limehubiriwa ni la watu wote.
The word preached for everybody.
Hata mwanashule anataka baraka.
Even a school boy is seeking for the blessings.
Naingia kundini kwa mfuko yangu.
I get to my flock, to my pocket.
Sisemi mimi ni mwanashule.
I don't say I'm a schoolboy.
Yule mwenye nyumba mara nyingine anasema, Rimba leo ni Jumamosi, Na wenzangu wako lakini hawaambii wao, na ananiita mimi.
The landlord at times says, Rimba is Saturday today. I had my colleagues, they were not, I'm the one called, it's Saturday, you're not going to school, fine.
Leo ni Jumamosi, uendi shule? Siendi shule. Sasa hii nyumba yangu nataka ulime, ulime.
So I want you to keep the house clean.
Basi hata kuna kulima nini?
So what was there even?
Na ni kweupe.
It was just clear.
Kabla hujaenda kusoma, tulikuwa Jumamosi, Jumamosi tunaenda kujisomesha wenyewe hesabu.
Before you go to Saturday, we used to go for personal studies, mathematics.
Kwa shule ya primary hapo tunafanya mazoezi ya hesabu.
In the neighboring primary school, mathematics practice.
Anaambia kabla hujaenda huko, nyumba yangu hii nilimie kidogo.
He says, before you go to school, my school, my house here outside here, it was not bushy.
Haina manyasi. Hawaambii wale wengine, naambiwa mimi.
My fellow guys were not told. I'm the one who was told that time. Okay.
Basi kwani hata nusu saa ni robo saa nafanya kung'oa na mkono na ni majani ya mikorosho nafagia fagia kuna mara tu.
Now, just a quarter an hour, I just wrote everything out. Just some cashew leaves, I clear, then I leave the ground clear.
Ananiuliza wataka pesa ngapi?
He asked me, how much do you want?
Huu ni mji wetu baba.
This is a home, father.
Wewe angalia utakachonipa tu.
Anything you'll give unto me, I'm okay.
Anaambia shika 200 hizi.
He says, you take 200 shillings.
Na 200 miaka ya 79, 80.
And 200 shillings in 1979, it was a lot of money.
Ni pesa nyingi.
Wazazi wananingojea nikachukua hela, siendi.
Parents are waiting for me to call for more money. I could not go.
200 enzi hizo.
200 shillings. That time, that was it.
Basi. Haleluya.
Hallelujah.
Nikibarikiwa 200, nikipewa 200, nanunua mafuta ya taa, najaza chupa ya jiki, ndi napelekea mhubiri akasomee Biblia mtondini.
When I'm given 200 shillings, I buy the paraffin and fill the bottle. Then I take to the preacher to read the Bible.
Sisemi huko kuna wandugu wana kazi.
I don't say brethren are there working.
Nataka baraka na ni mwana shule.
I wanted the blessing, still a schoolboy.
Mwisho nikapata basari ya kusomeshwa.
Later on, I got a bursary.
Namaliza miezi nikienda nyumbani tumefunga, mbona hukurudi?
I stay for months.
Nawaambia mlango ulifanyika na wazazi hawajaokoka.
When you close school, I go home. Why didn't you come? I say, doors open.
Uwe msikiaji mtendaji,
Be the hearer and the doer.
si msikiaji tu.
Not only the hearer of the word.
Tusomee hapo chini. Isaka aliambiwa enda, lakini Yakobo akaambiwa we.
Isaac was told, go. But Jacob was told,
Pengine huyu baba alikuwa ameona Yakobo hajakomaa kwenda porini, anaweza liwa na simba.
maybe the father saw Jacob was still young.
Huyu ndiye amekuwa mkubwa, aanze yeye aende porini ndio baadaye Yakobo aende.
Esau was old.
Mama akamwambia we, hebu soma 5 uendelee hapo chini.
Let him go first. But the mother said, read 5 downwards.
Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama ninavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake.
And Rebekah heard when Isaac spake to Esau his son, and Esau went to the field to hunt for venison and to bring it. And Rebekah spake unto Jacob her son, saying, Behold, I heard thy father speak unto Esau thy brother, saying, Bring me venison, and make me savory meat, that I may eat and bless thee before the Lord before my death. Now therefore, my son, obey my voice according to that which I command thee. Go now to the flock and fetch me from thence two good kids of the goats, and I will make them savory meat for thy father, such as he loveth. And thou shalt bring it to thy father, that he may eat, and that he may bless thee before his death.
Amen.
Amen.
Akamwambia mwanawe, ndugu yako anaenda kubarikiwa, maana ametumwa kwenda porini, lakini wewe enda kundini.
She told her son, your brother will be blessed because he has been sent to the field. But you go to the flock.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kundini, enda kundini huko ukaniletee wana mbuzi wawili,
Go to the flock. Go bring me two kids of a goat.
uniletee mimi, nitatengeneza chakula
Bring unto me. I'll prepare the food
na nitampa babako umpeleke, nitakupa babako umpelekee.
and I'll give you to take to your father.
Maana mimi chakula nakijua.
Because I know the type of food.
Chakula kipendezacho Mungu ni utiifu, si kusikia tu.
The food that pleases God is obedience, not only hearing.
Haleluya. Na akafanya hivyo, lakini akawa na maswali hapo chini, ukisoma mwenyewe.
Hallelujah. And he did that. But he had questions. When you read down there, the mother said,
Mama akasema, kama ndugu yako ana mwili umejaa manyoya, mimi najua la kufanya.
if your brother is hairy, I know what to do.
Hata baba yako akajua umemdanganya mimi, hiyo laana iwe juu yangu.
However, your father knows you are lying, let that curse be upon me.
Na Yakobo akatii na akabarikiwa kabla ndugu yake hajaja.
And Jacob obeyed. Then he was blessed. Before the brother came back from the field.
Hata wewe utabarikiwa.
You can also be blessed.
Wangoja miradi mikubwa uwe nayo, ndio unasema nikapata miradi fulani mkaniombea mimi nikawa mfanyabiashara wa kuruka na ndege, hii miracle nitaijenga hata maka.
You are waiting for big projects. And say, should you pray for me? I get this project. And fly in business. I'll construct miracle.
Mungu anasema ngo, hujapata 1000, hujapata 2.
God says, no. Haven't you got 1,000? Haven't you got 2,000?
Amen. Hizi 2, hii moja lete sawa kamili.
Amen. This 2,000, this 1,000, bring full time.
Usingoje milioni, nitakubariki.
Don't wait for millions. I'll bless you.
Hujapata 500 ukashiriki kazi ya Mungu.
Haven't you got 500 shillings? At least to serve.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wandugu wamejaa kuombewa kila siku, niombeni nipate kazi mimi.
Their brethren here full of prayers to seek job.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ana vibarua humu vya kuweza kufaa mama, vya kuweza kushiriki hata kazi ya Mungu.
And he has casual jobs here to benefit their parents and even partake in the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko ndio kundini huko.
That way, that is your flock.
Una 500, una 1000.
Don't you have 500 shillings, 1,000 shillings?
Ni ya kupeleka mwana shule, lakini leo usikie sauti ya Mungu, uanze kwa Mungu kwanza, uchinjie Mungu amwanzilishi kwanza.
You are to take a child to school. But today you hear the voice of God and slaughter to God of the founder.
Uone kama hutabarikiwa hata milango mikubwa hichi.
If you won't be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama akamwambia enda kundini, utachelewa, utachelewa.
The mother told the son, you go to the follow.
Utabarikiwa kabla ndugu yako hajaja.
You
Lete mimi najua chakula kipendezacho babani.
will prosper before your brother comes. I know the type of food. You go.
Na akabarikiwa.
And he was blessed.
Ndio wengi mwachelewa baraka huko.
That's why many are led to blessings here.
Unahubiriwa unacho cha kufaa, lakini pepo anakuambia ngoje, zako nyingi zinakuja.
You are preached, you have something to serve. But the devil tells you, you wait for the plenty.
Ngoje ukiuza mahindi yako vile ambavyo yameanza kusitawi yanakuja.
Wait when you sell your maize, how your maize is growing well, you will give tithe to God.
Utatolea Mungu zaka pale. Na mhubiri amehubiri na una kitu pale.
And the preacher preached, and you have something with you.
Kundini una kitu pale.
In the flock, you have something with you.
Mfukoni mwako una kitu pale.
In your pocket, you have something with you.
Haleluya. Ndio wengi mnachelewa baraka.
Hallelujah. That's why many are led to blessings.
Lakini cha kuwabariki mnacho.
But you have something to bless you back.
Ndio yule mama akasema mimi sina kitu.
That's why the mother said, I don't have anything with me.
Mhubiri niombee.
As a preacher, pray for me.
Maana mume wangu alikufa, aliacha madeni, na wenye kunidai, wenye kudai wamekuja wachukue wanangu.
Because my husband died and left debts. And the creditors, the debtors have come to auction my children.
Akaambiwa una kitu gani nyumbani mwako? Akasema sina.
She was told, what do you have in your home? She said, I don't have.
Sasa nikuombee.
Now I pray for you.
Ivipi?
How?
Mafuta tu.
Some little oil, fine.
Kundini una mafuta?
In the flock you have the oil.
Hayo hayo mafuta yatafukuza madeni hayo.
The same little oil will take away the debts.
Madeni yakamuondokea.
Debts went away from her.
Ndio waweza kuwa mwana umekuwa mzigo kwa mama.
You may be a child abandoned to your parent.
Kila saa ni yeye, mimi sina kitu.
Every time crying to your mother, I don't have anything with me.
Hujafanya kibarua anga.
Haven't you worked something casual somewhere?
Kila saa mama mimi, baba mimi, mama mimi.
Every time, mama, father for me, mama, and the parent is sympathetic.
Na mzazi ana huruma. Mwanangu huyu alisoma, hajapata kazi,
My child, he doesn't have a job with him.
utakuwa maskini.
You'll be poor.
Haleluya. Maana wangoja kibarua cha maana.
Hallelujah. Because you're waiting for the good job.
Huna hata rafiki yako anajua huna kazi, ni mjomba umemtembelea akakwambia shika 1000 hii mjomba, najua hujapata kazi.
Don't you have a friend who knows? Maybe an uncle has given you, an uncle has given you 1,000.
Hicho hicho ndicho chako hicho.
The same little is yours.
Hilo hilo ndio kundi lako hilo.
That is your flock.
Nawe unataka baraka na umetembelea mjomba amekubariki 1000 au 500, nawe useme nami wacha ninunulie mama angaa mfuko wa unga nimpelekee.
You also want blessings. Your uncle has blessed you 500 shillings. Say for me to, let me buy my mother a packet of flour and take to her.
Mama anasema asante mwanangu.
Your mother will say, thank you, my son.
Maana hiyo ndio kundi lako hilo.
Because that is the flock.
Upewacho ni mbegu.
What you are given is a seed.
Haleluya.
Hallelujah.
Upewacho ni mbegu.
What you are given is a seed.
Upewacho ni mbegu.
What you are given is a seed.
Upewacho ni mbegu.
What you are given is a seed.
Ndio wengi mnachelewa baraka.
That's why many are very late to blessings.
Maana si watendaji wa neno.
Because you're not doers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika Yakobo alipoagizwa akaagizika.
That's why he says, when Jacob was commanded, he was commandable.
Wewe ukihubiriwa sema mhubiri anatudanganya.
When you preach, you say the preacher is lying to us.
Wanasema heshima.
They say honor.
Oh, Yusufu, sijui Sauli walikuwa wanaenda kunino, wakasema tupeleke nini?
You know, Joseph, Saul were going for, they said we take what?
Ukihubiriwa wanasema wahubiri wanataka wao wapelekewe.
When you preach, you say preachers want to earn from us.
Amen.
Amen.
Maana wao ni baba wa rohoni.
Because they are spiritual parents.
Tunakutakia wewe baraka.
We wish you blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema ukisoma Yakobo, waraka wa Yohana wa kwanza 1,
That's what he says when you read 1 John,
waraka wa Yohana wa kwanza
1 John
mlango wa 3 mstari wa 18.
chapter 3, verse 18.
Unaweza kuwa Mkristo uko humu, unahubiriwa ya kuokoa, hata wayasikia, hata unayapenda, hata unapiga magoti waomba, unalia, lakini hu mtendaji wa neno.
You may be a Christian here, preached a lot to save you, and you listen to them and loving them, and you are kneeling down praying and weeping, but you are not the doer of the word.
Hata washinda kwa mashauri
You stay for counseling.
ya kutubu, wewe ni mtu huna amani na watu, hilo halitakufaa.
Repenting, you don't have peace with people. That won't benefit you.
Mashauri wengi ni kuzuri kabisa, unashinda humu miguuni mwa wahubiri kila saa, lakini Mungu anaangalia umependa kwa neno kweli, umeamini kwa neno, umeshapenda, lakini hilo hatakuokoa.
Many counseling is good, really. You stay with preachers counseling every day, but God is looking. You've loved the word, you've believed in the word you've loved, but that won't save you.
Uondoke hapo sasa ukapende pale ulipokuwa wachukia.
Live there now and love where you hated.
Si yule ulikuwa unamchukia ageuke, si yule
Not one you hated to change.
akutendaye yasiyo ya kuridhisha ageuke.
Not one abusing you to change.
Uondoke pale ukapende, uondoke pale ukatii mahali ulikuwa utii.
You live there and love. Live there and obey where you didn't obey.
Hapo ndipo Mungu atakuhesabia haki.
That's where God will justify you.
Msikiaji na mtendaji.
The hearer and the doer. Read for us 8.
Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3:18.
1 John 3:18.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
My little children, let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in truth.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Little children, don't love in word, neither in tongue, but in deed and in truth.
Matendo katika kweli.
Actions in truth.
Utendacho ndio sauti ya Bwana.
What to do? That is the voice of the Lord.
Maana anasema Mungu, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza.
Because God says, whenever you hear the voice of the Lord thy God, and obey as it commands you.
Sasa kule kutii kama unavyoagizwa, hiyo ndio kweli.
Now, obey as it commands you.
Umetenda kweli, lakini je, hii ndio kweli?
You've done it. Is it true for you?
Umetenda, hata watu wanasema ametenda, hata watu wanasema ndugu ametoa, lakini hii ndio kweli Mungu alivyokuagiza.
You've done it. People say you've done something. And people say a brother's given. But is it the truth how God commanded you?
Haleluya.
Hallelujah.
Tendo katika kweli,
The deeds in truth.
heshima kamili hiyo sasa.
Complete honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlihubiriwa nami nikahubirika, na niko mbali huko.
You are preached to then. I was also preached to when I was far.
Ndio nawaambia mimi napenda kusikiliza sana.
That's why I tell you, I love listening.
Hata nikaomba Mungu nami nijalie heshima yenye matendo.
I pray to God, enable me. The honor with deeds.
Ndio nikaona nisindikize na hili, nikaze hiyo injili na hili neno.
That's why I thought of
Sasa mtendaji.
intensifying the deed person.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
My little children, let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in truth.
Alafu soma Yakobo 1:22.
Then James 1:22.
Neno kuwa mtendaji wa neno.
The word being the doer of the word.
Wengi muwasikiaji, hata neno likihubiriwa mnalia machozi.
Many are hearers. When the word is preached, you cry.
Ni mimi yule nisiye na heshima, ni mimi nisiye na utiifu, ni mimi yule nisiye.
I'm that one who doesn't honor. I'm that one who's not obedient.
Lakini umependa kweli kwa neno, umependa kweli kwa, umeamini kweli.
But you've loved by the word. You believe in the word.
Kinasema chuo hata mashetani hutetemeka wanapokemewa kwa jina la Yesu, lakini kwamba ageuke atende sasa lile la Mungu hakuna.
The Bible says even the devils tremble whenever they rebuke in the name of Jesus. But now to change and do the godly way, that's why they'll remain demons every time.
Ndio anabaki shetani kila siku. Anasema tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo.
He says, let's not love by the word or in tongue, but indeed,
Tendo litendwalo katika kweli inaleta baraka.
the deed in truth, it will bring blessings.
Ndio mimi nikaona kusoma kwa wepesi wakati wa sekondari.
That's why it was very easy for me to school in secondary.
Nilijifunza kumtolea Mungu tangu niko shule.
I learned serving God from back in school.
Mara nyingine naomba wazazi mahindi nilete hapa.
At times I asked my parents maize to bring here.
Hawajaokoka, nawaambia nipeni mahindi nipeleke headquarter.
They were not saved. I asked them to give me the maize.
Mara nyingine nikaomba kunde nipeleke mboga za mkutano.
At times I asked for the cowpeas.
Na wazazi wakaona kufanikiwa kwa mashamba yao.
And the parents prospered in the farms.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwana kweli, lakini uridhishi mzazi.
A child truly, you don't please your parent.
Ndio hii ni siri kubwa kabisa hii.
These are great secret.
Lakini kuna wana ni mzigo kwa wazazi.
But there are people who are burdens to their parents.
Anasema baba anavyo, mama anavyo,
They say, my father is rich. My mother is rich.
hata atafute kibarua.
He's not even seeking for a job to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wa matajiri wakiachwa na wazazi, hiyo mali yote yote inaisha.
That's why you see the children for those who are rich. When they are left by the parents, all the wealth will be destroyed.
Ni kuvurutana, wanagawanya, wewe chukua hii.
They're just fighting and
Hawana uchungu nayo, maana haswa hao walitafuta.
sharing. They don't feel any burden towards it because tomorrow they'll stay in the streets now.
Kesho wanabaki mtaani sasa.
Lakini mali uliyoipata kwa wewe kwenda porini ni baraka zimeamuriwa kwako na Mungu.
But the wealth you got, you go into the field. Blessings commanded by God to you.
Zile za kufanya kuambiwa shika na baba na mama,
Not being given by your father or your mother.
ni baraka zimefanya kuamriwa na Mungu.
These are blessings commanded by God himself.
Amen.
Amen.
Nani atakuondolea? Na ni Mungu mwenyewe ameamuru.
Who will take away from them? It is God who has commanded it.
Maana umetenda la kuridhisha.
Because you've done something to please.
Una matendo ya kuridhisha wazazi.
You have deeds to please your parents.
Lakini kila saa baba anateta, mama anateta, mwanangu umechelewa wapi?
But every time, your father and your mother is fighting you, and your girl maybe, you're not pleasing your parents.
Na wewe mtoto msichana, matendo hayaridhishi, si ya heshima.
You don't have the honor to your parents.
Unakesha porini huku wataka baraka zitakuja.
You stay in the bush. At the same time, you want blessings. From where?
Naruka ukuta, unatoka nje, unaenda kwa anasa, unarudi usiku.
You're jumping by the wall, going out. You go for pleasures and come midnight.
Mwanangu ulikuwa wapi? Mbona niliingia nyumbani kwako sikukuona?
Where were you? I never saw you in the room.
Nilikuwa hapa tu, labda nilikuwa nimeenda chooni au kwa msalani.
I was there. Maybe I'd gone to the washroom. Maybe to the latrine.
Unamdanganya.
You're lying to your parent.
Na dhamiri ya mama inajua huyu mwana hakulala hapa.
And your mother knows very well, you never slept there.
Utapata baraka.
You'll never get blessings.
Wewe mama nataka credit angalau.
Mama, I want credit at least.
Napeleka kwa wasichana.
You take your lovers.
Kesho wataka upate kazi uweze kutawala hela,
Tomorrow you want to get a job that you rule your money.
na hukuridhisha mzazi, hata asipojua matendo yako.
And you never pleased your parent. Even if he doesn't know your deeds.
Lakini unatwika mzigo mama au baba, tena hela hiyo waipeleka kwa wapenzi wako.
But you are burdening your father or your mother, and I get the same money, you take your lovers.
Kesho wataka uje upate kazi uongoze hela, hata ufanye kitu cha maana, utaona wazipata hata kujenga washindi.
Tomorrow you want to get a job and govern your money and even do something worthful. You'll get the money, but you won't construct
Maana uliharibu ya baba, ulitumia mali ya baba kwa anasa,
because you destroyed your parents' property. You squandered your parents' money to leisure.
hukuridhisha mzazi.
You never pleased your parents.
Ndio muyasikie haya na mjaliwe kuwa watendaji.
That's why listen to this and be able to be the doers.
Mungu alituitia mema,
God called us for good.
haijalishi umechelewa baraka.
It doesn't matter how late you are to blessings.
Tusomee 1:22 Yakobo.
Read for us 1:22 James.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass.
Haleluya.
Hallelujah.
Amesikia, ameamini la Mungu, lakini si mtendaji.
He has heard and believed in the word of God, but not the doer.
Anafananishwa na mtu amejiangalia kwa kioo,
He's likened to one beholding his face on the glass.
lakini akiondoka pale
But when he lives there,
amesahau sura yake ikoje,
he has forgotten the nature of his face.
hata hawezi kueleza mtu, mpaka arudi tena kwa kioo.
He can't even tell to anybody around. He has to go back to the glass again.
Sasa waweza kwa huyu mtu akujiangalia kwa kioo, hata wajiona mimi ni mkosaji hapa, mimi ni mwenye chuki hapa, mimi ni yule asiye na heshima hapa, lakini kwa sababu huna matendo ya kuondokea dhambi,
So you may be here looking at yourself on the glass. You see yourself wrong here. I'm one hating here. I'm one not honoring in this area. But because you don't have the actions to leave sin,
wokovu
salvation will never come on your way.
hautakuja.
It will never come your way.
Na Mungu anaangalia tendo kuonyesha watafuta baraka.
And God is beholding the action, showing you're seeking blessings.
Mtu atafutaye baraka kwa Mungu, utaona anajibidisha kutenda la Mungu, ni mtoaji.
One seeking blessing from God, he'll work hard to do that of God. The giver.
Mtu anayetafuta kutakasika, utaona mtu wa kuungama dhambi na kuacha, anatubu dhambi zake na kuacha, kuonyesha watafuta utakaso wa kwenda mbinguni.
One seeking sanctification will be confessing sin and repenting sins and forsaking them. Showing you're seeking for sanctification to go to heaven.
Una matendo ya kutubu dhambi na kugeuka, na tendo ya kutubu dhambi na kuacha.
And the deeds to repent sin and reforming. Repenting sin and forsaking.
Kule kuacha ndiyo matendo.
Forsaking is the action.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuvuruti kiti kwa sababu ya ugonjwa tu, lakini ukiondoka pale umefundishwa na mhubiri, kweli ndio hii, kusamehe watu, kuachilia.
You don't come for counseling because of, but when you live there, you've been taught by the preacher, this is the truth here. Forgiving people, pardoning.
Unaenda unatenda hivyo.
You go and execute the same.
Mungu anafanya kazi na watendaji.
God will work with the doers.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na watendaji wa neno.
He works with the doers of the word.
Ndio anasema utakuwa kama mtu mwenye kujiangalia kwa kioo.
That's why he says, like one beholding his face on the glass.
Ukiondoka hapo umejisahau.
When you live there, you've forgotten your face.
Lakini aitazamaye sheria timilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo.
But on fulfilling the law completely, which is and abiding in.
Tusomee, teremka hapo chini.
Read for us, go down.
Asiwe msikiaji msahaulifu.
Not to be the hearer who forgets.
Tuendelee.
Go down.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anajiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Basi
But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goeth his way, and straightway forgetteth what manner of man he was. But whoso looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deed.
haleluya.
Hallelujah.
Anasema mtu anayeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru
He says, one who looks at the perfect law of liberty and continues to abide in, not to live,
na akae humo asitoke, asiwe msikiaji msahaulifu, bali msikiaji mtendaji, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
not to be a forgetful hearer, but the doer and the hearer. For that person, he shall be blessed in his deed.
Amen.
Amen.
Atakuwa heri katika kutenda kwake.
He'll be blessed in his works.
Baraka zake zitakuwa tofauti,
His blessings will be special
maana akisikia ni mtendaji, si msikiaji msahaulifu.
because when he hears, he does. Not a forgetful hearer.
Haleluya.
Hallelujah.
Akisikia ni mtendaji, tena si kutenda leo tu, amejua hili ndio linapendeza Mungu, anakaa humo na kutoa zaka kila siku anapofanikiwa kwa mapato yake.
When he hears, he does. Not only doing today, he has known this pleases God. He abides in. Giving tithe every day. Whenever he prospers in his today tithe, whether it's preached or not,
Leo kumehubiriwa zaka, kujahubiriwa. Wengine naye anaamuka tu, maana leo mhubiri amekumbusha.
some get up because preachers remind them.
Lakini usikie sheria kamilifu na ukae humo,
But to hear the perfect law and abide in.
ukae humo na kutoa zaka kila unapofanikiwa, kila unapopata mapato yako, na kutoa shukurani, ukae humo.
Abide in there. Giving tithe. Whenever you prosper, whenever you get your income, and giving thanks, you abide in there.
Leo mhubiri amehubiri hivyo, hakuhubiri hivyo, lakini wajua nimefanikiwa.
Whether the preacher has preached or not, but you now prospered.
Uko humo,
You are in the abiding.
si msikiaji msahaulifu, usikie na ukae humo.
Not a forgetful hearer. You hear and abide in.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka za mtu huyu zitakuwa tofauti.
These blessings will be different.
Ndio mtasema kuna upendeleo, dada fulani yaonekana kuna upendeleo.
You will say there's favoritism. It seems this sister is favored.
Huyu si msikiaji msahaulifu, ameijua sheria kamilifu na amekaa humo,
This is not a forgetful hearer. She has known the law perfectly and abiding in.
amekaa humo.
She is abiding in.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu si msikiaji msahaulifu, maana ameitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru.
This person here, not a forgetful hearer, because she's beholding complete law of liberty.
Amehubiriwa sheria kamilifu inayopendeza Mungu, ni kumtolea Mungu zaka na shukurani na kujenga mijengo na kushiriki mijengo ya kanisa na kubariki wa ndugu na wadada.
Preach to complete law pleasing God. Giving to God tithe and thanksgiving and making constructions, partaking in the constructions and blessing brethren,
Maana amehubiriwa chuo kinasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
because she has been preached to. The Bible says, give people things and you shall be given.
Sikutenda tu siku hiyo imehubiriwa,
Not doing the day the word is preached,
lakini amekaa humo.
but abiding in the word.
Anapoona amefanikiwa saa yoyote, naye anakuwa baraka kwa wengine.
Whenever she prospers, anytime, she also becomes a blessing to many.
Baraka zake zitakuwa tofauti.
Her blessings will be different.
Si kwa sababu leo tumehubiriwa kwamba Mungu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Not because today is preached. God says, give people things, you shall be given.
Alihubiriwa tangu missionary na amejua hilo ndio la kutenda, amekaa humo.
He was preached to from the beginning. And she knows the word. She's abiding in.
Amekaa humo kwa sheria kamilifu ambayo ni ya Biblia, ya kubarikiwa ndugu na wadada, ya kutolea Mungu zaka, ya kutolea Mungu shukurani.
She's abiding in the complete law, which is of the Bible. Blessing brethren, giving to God tithe, giving to God thanksgiving.
Si kwa sababu leo Jumapili ya leo mhubiri amenena hilo ndio unatenda, kesho ukae humo.
Not because Sunday the preacher spoke in that way. That's when you do. Tomorrow you don't stay there anymore.
Amekaa humo, si msahaulifu.
Abiding in, not a forgetful hearer.
Haleluya. Mungu anijalie kukaa humo jamani.
Hallelujah. God to enable me to abide in.
Haya tusimame.
Now let's stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana Yesu, mimi ni msikiaji msahaulifu, ninaishi nikisikia sheria kamilifu za uhuru za kunibariki, lakini ni msikiaji msahaulifu.
Tell the Lord Jesus, I'm a forgetful hearer. I live listening to things blessing me, but I'm a forgetful hearer.
Nijalie kuwa yule akae humo, niwe mtendaji akae humo kwa la Mungu,
Enable me to be one abiding in. I should be the doer who abides in the word of God.
niwe msikiaji mtendaji, nikae humo.
I be the hearer and the doer of the word. Let me abide in.
Haleluya.
Hallelujah.
Na vile wakohoa unaambiwa, je, una amani na watu?
Because you are coughing now and you hate your neighbor because you are coughing.
Na jirani nilimchukia maana alinikosea, kwa sababu wakohoa. Ukishaongozwa ukipona, ukae humo kwa kupenda jirani, kesho umechukia tena.
Once you are healed too, you don't abide in loving your neighbor.
Bora ukishapona tumerudia dhambi yako.
Tomorrow go back to hatred. So long as you are healed, you go back to your sin.
Msikiaji msahaulifu.
A forgetful hearer.
Umejua sheria inasema kuchukia ndugu ni dhambi.
You've known the law says hating a brother is sin.
Mungu alisema sameheni nanyi mtasamehewa.
God said you forgive and you shall be forgiven.
Mkishaomba na kusali, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
Once you pray and supplicate, believe you receive, and there shall be yours.
Nanyi msemapo na kusali, sameheni mkiwa neno juu ya mtu.
Whenever you stand to supplicate, forgive if you've ought against any.
Unakaa humo kwa kusamehe, utakuwa mzima.
You abide in forgiving. You shall be well.
Si kwamba hutaumwa, lakini hata vita vikija, ukimwita Mungu anakusikia.
It doesn't mean pains won't come, but when battles come, you call God, He'll hear you.
Unakaa humo kuwa na amani na watu, maana si msikiaji msahaulifu.
You abide in having peace with everybody because you are not a forgetful hearer.
Umekaa humo umtendaji,
You are abiding in the doer,
na baraka zako zitakuwa tofauti.
and your blessings will be different.
Umsikiaji mtendaji.
The hearer and the doer.
Na waomba tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wetu utupendaye tangu baba missionary mpaka sasa. Tunakumbusha neno lako. Njaa yako tufikie mema na amani na utakatifu, tuurithi ufalme wako. Njaa yako Mungu, mawazo yako kwetu unayotuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho tufikie ahadi hizo. Lakini angalia, shetani amefanya watu wako wawe wasikiaji wasahaulifu, wanashinda wakisikia sheria timilifu za kuwaponya, za kuwabariki, lakini wamefanywa kuwa wasahaulifu. Hawakai humo, wamenyang'anywa kuwa watendaji, wamepewa kupenda kwa neno, hata machozi watalia, lakini wakiondoka hapo wamenyang'anywa uwezo wa kutenda, wamepewa usahaulifu. Bwana, ponya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, ukamjalie uwezo wa kukaa humo katika sheria timilifu, awe msikiaji mtendaji. Tuwezeshe Bwana kila mmoja awe msikiaji mtendaji, aliye hapa, aliye popote pale dunia anayesikiliza. Maana kusikia tu hakutamfaa kitu, kuamini tu hakutamfaa kitu, lakini mtendaji wa neno na akaye humo kwa sheria timilifu. Tujalie hivyo Baba Mungu wetu. Ndugu mpendwa, si ni hasara kubwa kae wokovuni, na ni Mungu aliyekuita huko hapa kwa sababu wewe mwenyewe ulipenda.
Beloved, it's a great loss. You stay in salvation, and it's God who called you. You are not here because you love yourself.
Ni Mungu alikupenda, alinipenda, anataka ajitukuze maishani mwako, lakini utukufu hautakuja tu mpaka ujaliwe kuamini la Mungu, na kuamini tu hakutakufaa, alafu uwe mtendaji,
It's God who loved you and I too. He wants to glorify himself in your life. But glory won't come instantly. It's until you're able to believe in the word. And believing only won't benefit you. Then be the doer.
na si kwa siku moja tu ujaliwe kukaa humo.
And not only in one day, be able to abide in.
Usikie, uamini, uwe mtendaji wa kukaa humo.
Hear the word, believe, then be the doer. And abiding in.
Msikiaji, mtendaji na mwenye kukaa humo.
The hearer and the doer. And one who abides in.
Umwambie Bwana, nipe huo uwezo.
Tell the Lord, give me that power.
Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, umetutajirisha kwa neno lako Baba. Watumishi wako wamehubiri, lakini ni vilio kwa watu wako Baba, ni vilio kwa watoto wetu Bwana, maana wanasikia ya kuokoa, maonyo ya kuokoa, tena wanaenda huko mabayani, wanaoyafanya ni maasi. Baba, wajalie wana wetu kuwa watendaji wa neno Baba. Heshima idumu ndani ya mioyo yao, wasiwe wasikiaji wasahaulifu, wasiwe wasikiaji wasahaulifu. Nasikia mengi Bwana ya kutuokoa. Mungu, tujalie kila mmoja. Ni utajiri gani Bwana umetupa wewe Mungu wa missionary? Mafundisho ya kubadilisha, Watendaji na si watendaji tu wa siku moja, tujalie kukaa humo kwa sheria yako timilifu. Ni asante Baba Mungu wa mwanzilishi. Utajiri wa namna gani Bwana umetupa kuogelea kwa sheria yako timilifu. Lakini watazama ni nani mtendaji? Ni nani mtendaji asiye msahaulifu? Ni nani ambaye atasikia na asisahau, awe mtendaji na akae humo? Uwezo huo tupe Bwana, tupe uwezo huo kila mmoja. Mjalie kuwa msikiaji, aamini na mtendaji, nawe yule akaye humo. Na uzao wetu tuumbe hivyo. Heshima ya kudumu, heshima ya kudumu Baba, heshima ya kudumu Bwana Yesu, heshima ya kudumu Baba, heshima ya kudumu Baba. Ni sheria timilifu tunazisikia, lakini watazama ni nani atakayekuwa si msahaulifu, msikiaji, mtendaji na akaye humo. Asante Mungu wetu, hatuwezi wenyewe Baba, tuwezeshe wewe Mungu wa mwanzilishi, tuokoe Mungu wa mwanzilishi, walio hapa walio nje, natutakia ufalme Baba, natutakia baraka Mungu wetu. Kristo Yesu tuwezeshe, Bwana Yesu tuwezeshe. Ulikuja chini ya jua kutuokoa, tuokoe Baba, kila mmoja Bwana. Utajiri wa namna gani uliompa Baba missionary kufunua neno lako, itatufaa kukaa hekaluni na kuhubiriwa ya kuokoa tusipokuwa watendaji wakubwa kwa wadogo Bwana. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tajiri mkubwa, tajiri mkubwa, utajiri mkubwa, utajiri mkubwa.
We are so rich, extremely. Extreme riches. Extreme riches.
Tutasemaje mbele za Mungu?
What will you say before God?
Ni lipi hatukusikia?
Which didn't we hear?
Tajiteteaje mbele za Mungu useme hili sikusikia?
How will you defend yourself before God and say, I didn't hear this?
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho
We close our eyes.
na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Mungu wa mwanzilishi, ni rehema zako Baba, nashukuru kwa neno lako Baba, maana umetuona Baba tunaishi kanisani, lakini si watendaji wa neno Baba. Umeona Baba tunaishi mbele zako, lakini si wale wa kutenda Baba. Tumejaa tu kule kusikia Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru kumtumia mtumishi wako. Tunashukuru Mungu, ni rehema zako tu umemtumia mtumishi wako Baba, ili Baba tukaweze kuwa watendaji Baba, si wale wa kusikia tu. Ninashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa hilo neno lako. Ninashukuru Baba kila mmoja ambaye amekulilia siku ya leo, ambaye amekuja kwako Baba na kukulilia. Naamini Baba umemsamehe, umemuumbia moyo mpya, umemjalia roho mpya yenye Bwana kutenda Baba, kutenda Baba yale yasikiayo, kuenda kama vile Mungu nataka. Nashukuru Baba, asante kutumbia moyo mpya jioni ya leo. Ninashukuru Mungu wa mwanzilishi. Baba, naomba Baba mtumishi wako ambaye Baba umemfunulia siri hii, kazidi kumjaza Roho wako Mtakatifu akaweze Baba kuzunguka kila usiku Baba katika maisha yake, kamjalie maisha marefu pamoja Baba na familia yake pamoja na nyumba yake. Umulinde Mungu wa mwanzilishi, umujalie uwezo zaidi na nguvu kutoka kwako Baba, maana ni rehema zako tu. Ninashukuru Baba, asante Mungu wa mwanzilishi. Nikiweka Baba nyumba ya mwanzilishi, ukawalaze kwa amani, ukawape uzima, ukazidi kuwa pamoja nao Mungu, amani iwe juu yao. Ninashukuru Baba, tumeanza pamoja na wewe. Tazama Baba ibada hii nairegesha mikononi mwako, katufumue kwa amani Mungu wa mwanzilishi, katulaze kwa amani Mungu wa mwanzilishi. Uende nasi Baba pamoja na wewe, utulinde kila mahali, ukatujalie moyo wenye kutafakari Baba neno lako Mungu. Nashukuru kutenda na kule kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Mungu wetu atubariki sana sote sote.
Amen.